Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Babu rabi'u, mlango wa nne, fi talaqi, katika kuelezea talaka. Wa fihi masailu, na ndani yake kuna masala mengi. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, maanahu, tutasoma maana ya talaka, wa adillatu mashru'iyatihi wa hikmatuhu, na dalili ya kuwa kwake ni sheria na hikma yake. Taarifu talaq, tutasoma taarifa, maelezo yanayohusiana na talaq. At-talaqu lughatan, talaka kilugha, atakhliya ni kujivua, ni ile kujivua, yani ujivuaji. Atakhliya ni kujivua, kama vile unavyomuona nyoka anavyojivua gamba, ndio atakhliya, ujivuaji, yani kujivua. Yuqalu, husemwa talaqati naqa, sawa, kaachilia, yani yuko huru ngamia. Idha sarahat haithu shaat, pindi anapo kwenda popote apatakapo kula katika majani yake. Talaqati naqa, yani kaachwa, yuko huru ngamia, anakwenda popote. Washara kisheria, halu qaidi nikahi au baadhihi, ni kufungua kifungo cha ndoa au baadhi yake au sehemu ya kile kifungo. B, man yasihu talaquhu, ambaye inaswihi talaka yake. Yasihu, inaswihi iqa'u talaqi, kutuka au kupatikana au kutokea talaka, minazawjaini, minazauji, kutoka kwa mume, minazauji, kutoka kwa mume, albalighi, aliobalighi, alaqil, alikuwa na akili timamu, almumayyiz, mwenye upambanuzi, almukhtari, mwenye khiari ya uchaguzi, alladhi, ambaye yaaqiluhu, analizingatia, yani anaelewa lile jambo analolifanya, au min wakilihi, au kutoka kwa wakili wake. Fala yaqau talaqu ghairi zawji, talaka haiwezi kutuka kwa asiyokuwa mume, wala sabii, wala kwa mtoto mdogo, wala almajnuni, wala kwa mwehu, wala sakrani, wala kwa mlevi, wala almukrahi, wala kwa aliyolazimishwa, wala alghadbani, wala kutoka kwa aliyokasirika, ghadaban shadida, hasira kali iliyopitiliza. Huyo anagonga vitu gani? Ni nani? Waambie kwanza waache hayo mambo, watu wachie hizo kelele kwanza huko. Ni nani
Mjuma
anafanya?
anatengeneza mlango.
Ah, waambie sitaki sasa, sitaki kelele. Wala ghadbani, wala aliyokasirika, ghadaban shadida, hasira kali.
La yadri mahu ma yaqulu, hajui anayoyasema katika hali yake. Haya maneno haya kidogo yana maneno kwa wanazuoni kuhusu talaka ya aliyokasirika. Kuna maneno tutakuja kukuta katika kitabu ambacho tumeandaa cha talaka na mirathi, sawa. Wanazuoni wanaelezea nini kuhusiana hapa? Kuna kauli kidogo tofauti tofauti kuhusiana na talaka ya ghadban, sawa, talaka ya aliyokasirika, kwa sababu kanuni ni kwamba talaka unatoka unaweza kutoka talaka usijakasirika, lakini sasa ndio maana hapa amesema ghadaban shadida, ni ile hasira ambayo ni kali sana mpaka imepelekea la yadri ma huma yaqul, yani hana uelewa kile anachokisema pamoja naye katika hali yake. Lakini kuna maneno hapo tutakuja kuyaona hasatan katika vitabu ambavyo tumeviteua kuja kuongezea nyama katika haya tunayoyasoma. Jim, mashru'iyatu talaq, mashru'iyya talaq. Al-aslu fi zawaji, asili katika ndoa, asili katika ndoa, istimraru alhayati zawjia, ni kuendelea maisha ya ndoa baina zawjaini, baina ya wanandoa wawili. Al-aslu fi zawaji, asili katika ndoa, istimraru alhayati zawjia, ni kuendelea maisha ya ndoa baina zawjaini, baina mke na. Waqad shara Allahu ta'ala ahkaman kathira, na Mwenyezi Mungu ameweka hukumu nyingi tu, wa adaban jamma, na adabu nyingi tu, fi zawaji, sawa, katika nini? Katika ndoa, sawa sawa. Ehe, liistimrarihi, kwa kule kuendelea kwake, wa dhamani baqaihi, na dhamana ya kubakia kwake. Lianna hadhihi lianna illa, isipokuwa anna hadhihi aladaba, isipokuwa hizi adabu, kad la takunu mar'iyatan, inaweza kuwa wakati mwingine sio zenye kuchungwa na kuheshimiwa, min qibali zawjaini, kutoka katika pande mbili, baina ya mke au mme, au ahadihima, au kwa mmoja wao, fayakau, ikatokea tanafuru bainahuma, kukataana, kukimbiana baina yao, kuchukiana, hata la yabqa majalun liislahi, mpaka ikawa haikubakia nafasi ya kuweza kuwa na sulhu baina yao. Fakana la budda, ikawa hakuna budi, min tashrii ahkami, kutokana na uwekaji sheria wa hukumu mbalimbali, tuaddi, hukumu hizo zitaopelekea ila hali, kwenda kufungua uqdati zawaji, ile kifungo cha ndoa, ala nahwi, kwa mifumo au kwa mfano au katika hali la tuhdaru fihi, haitovunjwa ndani yake, huququ ahadi zawjaini, haki za mmoja katika wanandoa wawili. Mashru'iyatu talaq. Al-aslu fi zawaj, asili katika ndoa, istimraru alhayati zawjia, ni kuendelea yale maisha nini, ni watu waoane wazikane, sawa, baina zawjaini, baina ya wanandoa wawili. Waqad shara Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu ameweka mtukufu, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameweka sheria, ahkaman kathira, hukumu nyingi sana katika hiyo ndoa, wa adaban jamma, na adabu nyingi sana, fi zawaji, katika ndoa, liistimrarihi, katika kule kutaka ile ndoa iende izidi kuendelea, wa dhamani bakaihi, na kuchukua dhamana ya kubakia ile ndoa ibakiepo, kwa zikawekwa adabu, zikawekwa ahkam mbalimbali, sawa sawa. Illa, isipokuwa anna hadhihi aladaba, hizi adabu hizi, qad la takunu mar'iyatan, wakati mwingine zinaweza kuwa hazieshi, hazichungwi, hazifanyeje, hazichungwi, min qibali zawjaini, kutoka kwa hawa wanandoa, sawa, au ahadima, au kwa mmoja wana Ndoa. Sasa kama hazitochungwa ni lazima kuna kitu kitatokea. Fayaqau tanafuru bainahuma, kutatokea nini? Kuchukiana, kukimbiana, kukataana. Sawa. Hata la yabqa majalu liislahi, mpaka inabakia sasa hakuna nafasi ya islah, yani ya kuwapatanisha au maslahi ya ndoa. Sawa, yanakuwa hayapo kwa sababu ni fujo kila siku, kelele kila siku, vurugu mtindo mmoja, kupigana, mara wanatoka wengine wamevaa nguo nusu uchi, wanakimbia barabarani. Ndoa gani hiyo? Fakana la budda min tashrii ahkam, ikawa hakuna budi, lazima iwekwe hukumu za nini? Za sheria, tuaddi, ambazo zitapelekea ila hali uqdati zawaji, kwenda kufungua kile kifungo cha nini? Cha ndoa, ala nahwi, juu ya utaratibu, la tuhdaru fihi huququ ahadi zawjaini, haitovunjwa ndani yake haki ya mmoja katika wanandoa wawili. Maadamat, madhali, asbabu taayush, sababu za kuishi, qad batat ma'dumatan fima bainahuma. Sawa. Zimekuwa ni zenye kukosekana baina yao. Maadamat, madhali, asbabu taayush, sababu za kuishi, qad batat, zimekuwa maadumatan, zenye kukosekana, fima bainahuma. Sawa. Baina yao. Watalaqu, talaka, mashru'u bilkitabi wassunna walijma'i, ni jambo limewekwa sheria katika kitabu na sunna na ijma'. Amma alkitabu, ama upande wa Qur'an, faqad qala ta'ala at-talaqu marratani, talaka rejea ni mbili. Talaka rejea ni ngapi? Maana ile ya tatu haina kurejea. Sawa. Fa imsaku bima'rufin au tasrihun biihsan. Sawa. Na hapa tutakuja kuyaona haya mambo, tutakuja kueleza eleza hapa mbele kidogo. Waqala azza wa jalla, na amesema Mwenyezi Mungu atoshe utukufu wake, ya ayuha nabiyu, ewe mtume. Mambo ya itifati, Idha talaqtum, so idha talaqta, sawa. Idha talaqtum, ya ayuha nabiyu, tazama khitabu ilivyogeuka hapo. Idha talaqtum nisa so idha talaqta. Ewe mtume, umma wako atapotoa talaka kuacha wanawake wake zao, fatalikuhunna liiddatihinna, wawape talaka kwa utaratibu wa eda zao. Tutakuja kuona maelezo hayo vizuri. Wa minas sunna, na katika sunna hadithu Ibn Umar radhiallahu anhuma annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidhu. Sawa, alimpa talaka mkewe akiwa katika hedhi, na ni jambo alikubaliki kumpa talaka mkewe akiwa katika hedhi. Tutakuja kuona zote zimebainishwa. Faqala nabiyu, talaka itatuka, lakini utakuja kuona maelezo zaidi. Talaka itatoka, lakini ina maneno yake wanaita, kuna talaka sunniyu, kuna talaka bid'iyu, tutakuja kuziona zote zimeainishwa hapa. Mtume akasema li Umar, kumwambia Sayyidina Umar, liyuraji'aha, mwambie amrejee. Fa idha tahurat, atapotahirika, fa inshaa falyutalliqha, akitaka amwache akiwa katika nini? Katika tahara. Sawa. Wa ajma al-ulamau al-umma, wamekubaliana wanazuoni wa umma, ala jawazi talaqi, juu ya kujuzu talaka, wa mashru'iyatihi, na mashrui yake, kwa kwake ni sheria jambo hilo. Dal hikmatu mashru'iyatihi, hekima ya kuwa jambo hilo Ni sheria kwake kutalaka. Shuria talaqu, imewekwa sheria ya talaka, lianna fihi, kwa sababu ndani yake katika hiyo sheria ya talaka, halan, kuna kutatua lilmushkilati, matatizo mbalimbali zaujia ya kindoa, inda alhajati ilaihi, zama za kuhitajia jambo hilo la talaka. Wa bikhasatin, na hasa hasa inda adami alwifaqi, kuto kuwepo mawafikiano, makubaliano, masikilizano ndani baina ya mke na mme. Wa hululi albaghdai, na kuingia chuki, allati ambayo la yatamakkanu yani ile chuki haiwapi nafasi zaujani, sasa wa wale wanandoa wawili, maaha, pamoja na hiyo chuki walionayo, min iqamati hududillah, kutokana na kusimamisha sheria za Mwenyezi Mungu na mipaka yake. Kwa hiyo kunakuwa hakuna adabu, hakuna kuheshimiana tena, haki zinavunjwa. Jamani, mimi simesema waje ni nani? Mwite wewe mtu, mwite wewe mtu hapa. Wa hululi albaghdai, kwa kule kuingia chuki, machukizano, alati ambayo la yatamakkanu zaujani, haiwapi nafasi, haiwezekani wale wanandoa wawili, maha, pamoja na chuki iliyo pamoja nao, min iqamati hududillah, kuto kusimamisha zile, hawezi kusimamisha zile hudud, mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wa istimrari alhayati zawjia, na kuendelea maisha ya ndoa katika hali ya kawaida. Wa huwa bidhalika min mahasini dini alislami, na hilo ni katika yaliyo mazuri katika dini ya Uislamu, kwa sababu Uislamu umetuwekea talaka ni jambo zuri, kuna wakati linakuwa ni jambo la faa. Ni kama vile katika khulu tumeona, sawa? Kwa sababu kuna wakati mwingine khulu inampa nafasi mwanamke akiwa na sababu za kimsingi zinazosapotiwa na sheria, na kuna wakati talaka inampa mwanaume nafuu kutokana na kifungo hicho kilichofungwa, sawa sawa, au wote wawili wanakuwa wako katika hali ya nafuu kutokana na mazingira na hatua ambayo watakuwa wamefikia. Na hiyo ni katika uzuri wa dini yetu ya Uislamu, sawa sawa, lakini kwa sababu za kimsingi na sababu za kisheria. Almas'alatu thania, mas'ala ya pili, hukum talaqi, hukumu ya talaka, wa biyadi man yakun, na kwa mkono wa nani inakuwa hiyo talaka. Al-aslu fi talaq, asili katika talaka, an yakuna jaiza mubah, inakuwa ni jaiz na ni ruhusa halali kabisa, inda dharurati, wakati wa dharura wa kuhitajia talaka, wal hajati ilayhi, na haja ya hilo, wakati imekuwa kuna haja hiyo. Kasui khuluqil mar'ati, kama ubovu wa tabia ya mwanamke, wa sui ishratiha, na uovu wa maisha yake mle ndani. Sawa? Kama hivyo hivyo unageuza upande wa pili, hata upande wa mwanaume. Sasa mwanamke kama ana uwezo wa kujikhuluu atafanyaje? Atajikhuluu. Ikiwa hapa pia tabia zimegeuka za upande wa kwa mume, mume ndio amekuwa tabia sasa haziko sawa. Tupo pamoja wazee? Wayukrahu min ghairi hajatin ilai, kumefanywa kuwa ni karaha pasina kuwa na haja ya kupelekea jambo hilo kutoka talaka. Sawa? Liizalatihi nikah, kwa kule kuiondosha ile ndoa, almushtamila, iliyokusanya, ala masalihi, juu ya maslahi, almandubi ilaiha, yenye kuhitajia yanayotakikana katika ndoa hiyo, kwa sababu kuna mambo mengi. Miongoni mwa hayo ameyasema, min ifafi nafsihi, katika Kuihifadhi nafsi yake, wa talabi nasli, na kutafuta kizazi, wa ghairi dhalika, na mengineyo, utulivu na mambo mengine mengi. Lakini kuna wakati mwingine maslahi yanakosekana, yani unakuta mtu ameoa lakini maslahi ya kuoa na zile asbabu zinakose, yani inakuwa mbona nimeoa ni kama vile nimejisogezea matatizo kwa mme huyu au kwa mwanamke huyu. Mambo ya ndoa ni mengi sana. Wayahrumu talaqu fi baadhi alahwali, kuna wakati baadhi ya mazingira fulani fulani yanapelekea kuwa talaka ni haramu, kama sayati bayanuhu, kama itavyokuja ubainifu wake, fil kalami ala talaqi, juu ya mazungumzo kuhusiana na talaka albid'i, talaka ya bid'a. Wakad yakunu wajiba, wakati mwingine talaka inaweza kuwa ni wajibu ala shakhs, juu ya mtu, kama lau alima bifujuri zaujatihi, kama pale atakapojua uovu wa mkewe, watabayana zinaha, ikabainika uzinifu wake, sawa. Inaweza kuwa kuna uovu mbalimbali ambayo inapelekea mwanamke apewe nini? Talaka. Au mwanaume nani, mwanamke pia ajihulu pia, kutokana na mazingira. Pande zote mbili zinaangaliwa. Lialla yakuna dayutha, ili asije kuwa ni duyuth. Bwana vipi wewe, mke wako anafanya vitu vya ajabu unaridhia tu. Walialla tulhiqa bihi waladan min ghairihi, ili isije akapewa mtoto sio wake, akakutanishwa na mtoto ambaye si wake, sababu ya tabia ya kishenzi yule mwanamke. Na hili ni janga. Unajua ni kumwomba tu ya Rabbi, tunamuomba ya Rabbi atusalim salama tu, lakini wanawake wengi wanaingiza kwenye ndoa zao watoto ambao sio waume zao, wanazini huko nje, unajua ni mtoto wako namhudumia nini nini, kumbe tutakuja kuyaona hayo, alwaladu lilfirash. Haya. Wakadha, na hivyo hivyo, lau kanat zauja, lau akiwa mke ghaira mustaqimatin fi diniha, si mwenye kunyooka katika dini yake. Kama lau kanat tatruku salata, kama vile akiwa ni mwenye kuacha sala. Na hata upande wa mwanaume vile vile tumesema mwanamke anaweza kujikhuluu ikiwa mwanaume haelekei katika dini, yaani mtu mambo ya kishenzi kishenzi tu na nini, kama lakini wengine wanakufa na mapenzi. Walam yastati taqwimaha, na hakuweza kumnyoosha kumpeleka katika usawa. Maana wakati mwingine unalingania mpaka unachoka, sasa unabidi sasa uangalie utaratibu. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, alfadhu talaq, ni matamshi yanahusiana na talaka. Wa alfadhu talaqi tanqasimu ila qismain, matamko au matamshi ya talaka yamegawanyika katika vigawanyiko vikuu viwili. Kuna alfadhu sariha, matamko ya wazi. Wa hiya alfadhu, nayo ni matamko almawdhu'atu lahu, yaliyowekwa kwa ajili ya hilo jambo tu la talaka. Allati, matamshi ambayo la tahtamilu ghairahu, haibebi maana nyingine, ni hivyo hivyo tu, sawa sawa. Wa hiya lafdhu talaq, nalo ni tamko la talaka. Wama tasarrafa minhu, na yale yanayosarifika kutokana, yani kunyambulika kutokana na neno hilo. Mfano min fi'li madhi, kutokana na kitendo cha kilichopita. Mithlu, mfano talaqtuki, kusema hivyo, au ismu fa'il kwa kusema mithlu anti taliqun, sawa. Au ismu maf'uli ukasema anti mutallaqatun, sawa. Matamshi mangapi? Matamshi matatu ndiyo swariha, sawa. Fi'lu madhi, sawa, au ismu fa'il au ismu maf'ul.
Talaqtuki, anti taliq au anti mutallaqatun. Fahadhihi alalfadh, matamshi haya tadulu ala iqa'i talaq, yanajulisha juu ya kutoka talaka moja moja, duna alfili mudhari, sawa. Ehe, haimo filu mudhari au filu al-amri yenyewe haimo, sawa. Tatliqina watluqi hazipo hizo, sawa. Filu mudhari na filu amri haipo, sawa. Ni hayo filu madhi, ismu fa'il na ismu maf'ul. Alfadhu kinaya, matamshi ya kinaya. Hiya alfadhu allati, nayo ni matamshi ambayo tahtamilu talaqa wa ghairahu, inabeba talaka lakini na maana nyingine. Mithlu qawlihi, mfano kauli yake, lizaujati, kumwambia mkewe, anti khaliyatun wa bariyatun, sawa, au wabainun, sawa. Khaliya, neno khaliya yani uko huru, wabariya umepukika, bain hivyo. Wahabluki ala gharibika, wahabluki ala gharibiki, wahabluki ala gharibiki, kwa maana kwamba kamba yako iko mgongoni mwako. Au walhaqi bi ahliki, kutana na ndugu zako huko, nenda kwenu. Sasa nenda kwetu ndo aje? Lazima unaona wewe, nimekwambia nenda kwenu bwana, si unaona hiyo? Sasa niende kwetu ndio talaka au ndio nini? Wewe nimekwambia nenda kwenu. Unaona mambo kama haya, wengi watumia hayo. Walhaqi bi ahliki wanahauha, na mfano wake. Walfarqu baina alfadhi sarihati wa alfadhi alkinaya fi talaq, na tofauti iliyoko baina ya matamshi ya wazi na matamshi ya mafumbo katika talaka. Anna sarihata, kwamba maneno ya wazi, matamshi ya wazi, yaqau biha talaq walau lam yanwihi, inatoka talaka moja kwa moja hata kama hakufanyaje, hakunuia. Sawaun kana jaddan, sawa sawa hiyo ni serious, amesema serious, au hazilan, au amesema kwa utani, au mazihan, ndio vile vile hazilan au mazihan, yani kwa maana tunaweza kusema jada serious au hazilan pasina kuwa serious, au mazihan au kwa utani, mzaha. Liqauli sallam, kwa kauli yake Mtume, thalathun, mambo matatu, jidduhunna jiddun, ukweli wake ndio ukweli, wa hazluhunna jiddun, yani ukweli wake ndio ukweli na utani wake ndio ukweli vile vile. Sawa sawa. Anikahu, ndoa, wa talaka na talaka, wa raja na rajea. Kisema hata kama unatania ndo tayari. Wa amma alkinaya, ama kinaya, fala yaqau biha talaqun, haiwezi kutokea talaka illa idha nawahu niyatan muqarinatan lilafdhihi, isipokuwa pale atapotamka, illa idha nawahu, isipokuwa pale atapotamka, ataponuia, niyatan, kwa nia, muqarinatan, iliyounganishwa, lilafdhihi, na tamko lake. Sawa, yani nia iliyoambatishwa na nini? Na tamko lake. Sawa. Lianna hadhihi alalfadhu, kwa kuwa haya matamshi, tahtamilu talaqa wa ghairahu, inabeba talaka na isokuwa talaka. Fala yaqau illa biniyatihi, kwa hiyo haiwezi kutokea ila isipokuwa talaka itatoka kwa nia yake. Sasa bwana, illa idha ujidat qarinatun, isipokuwa itapokutwa karina, dalili, tadullu, inayojulisha, ala annahu nawahu, isipokuwa kwamba yeye alifanyaje, alinuia ile talaka. Sasa bwana, fala yusaddaqu qawluhu, sawa, haitosadikishwa kauli yake ile ya moja kwa moja ya kinaya paka aulizwe. Mathalan, Mtu kaandika barua talaka sasa, kaandika ile karatasi ameweka juu ya meza tu chumbani kwa mkewe, kaandika talaka lakini kaweka mezani. Sasa ila haiwezi kuwa talaka mpaka aambiwe bwana athibitishe hii vipi, tumeona hapa imeandikwa ni aje, athibitishe aseme ndiyo nimekuacha na hiyo ndio talaka. Hivi hivi haitoki kwa talaka. Nimemwandikia, nimemweka juu ya meza, bado tuthibitishie, yani uthibitishe. Sawa? Uthibitishe. Kuandika si hoja, maelezo, taka matamshi yako tuyasikilize. Ndio sheria inataka hivyo. Sawa sawa bwana. Almasalatu rabia, masala ya nne, at-talaqu sunna wa hukmuhu. Kuna talaka inaitwa talaka ya sunna na hukumu yake. Sasa hii kidogo tusimame hapa, tutakuja kuendelea, naona wageni kidogo pale. Sawa? Kidogo kama dakika ngapi afu mtarudi darasani. Sawa? Waiteni. Kidogo tutakuja tuendelee. Waite pale.